Masomo ya Misa Takatifu leo ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, ikiwa ni Jumanne ya 11 ya mwaka C wa Kanisa. Na somo letu la kwanza linatoka kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walikuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi. Wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uweza wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyoamini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu, hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Maana nimejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristu jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati unatoka kitabu cha Zaburi sura ya 146 mstari wa 2 na mstari wa 5 mpaka wa 9. Kiitikio: E nafsi yangu umsifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. E nafsi yangu umsifu Bwana. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. E nafsi yangu msifu Bwana. Huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. E nafsi yangu umsifu Bwana. Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki. Bwana huwahifadhi wageni. E nafsi yangu umsifu Bwana. Somo la Injili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 43 mpaka wa 48. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana.